Pole. Niambie mjomba Saksena.
Bwana, tumefukua maiti nyingi. Lakini hii mbona kama imejikunja?
Ukiona maiti imejikunja namna hii, basi duniani enzi ya uhai wake alikuwaga mnafiki. Hebu muangalie kwanza jinsi ya gani huyu.
One minute. Mdala.
Ah.
Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, muuza maiti, muuza maiti, oh muzo.
Kwa hiyo wewe kumjua kama mtu mdala au meni, maana yake mpaka ushike makalio ndio unakuwa unajua eh. Sasa sikia. Kama huyu mwanamke inawezekana enzi ya uhai wake hapa duniani alikuwa na kaka yake. Inawezekana kaka yake pia alishawahi kuoa. Sasa hawa ni mawifi. Ukisikiaga kuna magubu ya mawifi, magubu ya mawifi, ndio mawifi hawa. Ndio maana unakuta amekufa, kavalishwa sanda alafu kajikunja roho mbaya. Sasa sikia, mbebe huyu tumpeleke kule.
Ah, sasa bosi, kila maiti unaniambia mimi nibebe hii ya tatu sasa.
We maiti tatu nalalamika. Mwenzako tangu nianze kazi hii, hii ni maiti ya 203 na nishabeba sana mpaka hiki kibiongo hiki kinauma sasa hivi. Sawa? Haya, twende chini.
Kibongo kuru umeniambia hivi mbebe wewe. Sawa.
Unalalamika kumbeba Peter Msechu. Mie mwenzako nishabeba maiti ya Baba Levo. Beba hapo.
Mwanangu, huo ulisi wako nilikabidhiwa na marehemu baba yako. Aliniambia ukikua tu mwanangu nikukabidhi. Fungua uangalie.
Mama, mawani.
Ndiyo mawani. Lakini mwanangu, sijui hayo mawani kama ni ya wanaotumia wanaumwa macho au ni wazima. Ili ulijue hilo mwanangu, nenda nje kayapime kwa kuyavaa.
Sawa mama. Mama, mbona hii miwani nashindwa kuielewa mamangu? Mama. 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 Mama.
Mke wangu, mke wangu, kwani leo kuna nini leo? Mbona siku yangu mbaya sana? Mbona mke wangu nimemtazama kote ndani hayupo, na hizi damu nje hapa ni za nani? Atakuwa ameenda wapi? Na mbona hivi vitu vya leo misielewi? Au atakuwa yuko chooni nini? Hebu acha niende kwanza. Oya, we ni nani?
Mume wangu vipi? Mume wangu vipi? Mbona umeshtuka hivyo?
Mke wangu, kuna ndoto nimeota. Ndoto yenyewe inakuhusiana wewe pamoja na mama yangu. Acha nikamuone kwanza mama, nikirudi nitakuja kukusimulia nimeota nini.
Ili liwezekane hili, chinatakiwa chipatikane kiungo cha binadamu.
Kiungo cha binadamu tena? Unafikiri mimi nitakipata wapi?
Usijali, mimi nitakuelekeza.
Sawa, kwa kuwa nahitaji likamilike hili, nipo tayari.
Bwana. Hapo wewe jipikilishi na kuambia usianze kuonja mpaka mimi nimalize kazi hii tuanze kula wote.
We kelele we, bosi wako nani? Hebu mpige huyo kisu cha kiuno hapo atoke damu, alafu ikinge humo kwenye hilo kopo. Unajua pa kuipeleka.
Sasa hapo mwenyewe anaonekana udamu kwa huku hana. Au ni mtoboko ni kolomeo?
Wewe.
Maelekezo niliyokuelekeza mpaka naunguza mboga mpuzi wewe.
Yaani tutaka nimgeuze huku. Mimi niuone mkio ni mtamani marehemu, ndo kazi yako nataka hivi hivi.
Mwana wa nyai.
Una shida gani?
Nimekuja na shida ya kiungo cha mwanadamu na nimeambiwa hapa ndo naweza kupata msaada.
Kiungo gani iko unachokitaka?
Nahitaji kiungo cha mwanamume kinachomfanya aitwe mwanaume.
Sentimita ngapi za mraba?
Nadhani ikipatikana 5.5 mpaka 6 inatosha.
Aje? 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 Wenga mwe. 5.5 mpaka 6. Ah, hiyo ndefu sana hiyo. At least ingekuwa sentimita 3 ama 2.5. Wenyewe wanasemaga vile vya kuwekea mlenda.
Amri sifuri. Hiyo ipo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Shuda, mrefu mrefu yule. Yupo chumba cha pili hapo, nilihifadhi ipo.
Ah, umenikumbusha watu warefu. Kuna mmoja tu Bakari Nyakasosa naye. Ndio, ukikosa hiyo ya Shunda nenda chumba cha mwisho kule. Ya Bakari Nyakasosa ipo. Sawa?
Hiyo ipo. Una 600,000 hapo?
Hapana, 600,000 sina. Naombeni mnisaidie kwa 200,000 ninayo.
Eh? 200,000. Kama hauna uwezo wa 600,000, sisi tuna uwezo wa 800,000. Tunakugea 800,000, katuletea baba yako. Tunataka tutengeneze makange, sawa?
Ewa. Kama uwezi, naomba upige kwata hapa, mguu nyuma mguu mbele, uondoke. Huyu bwana akichukia tu hapa tunakukala wila. Haraka.
Haraka bwana.
Kimekimbia. Kinakuja sehemu kama hizi alafu kinaogopa.
Huyu mtoto alikuwa mteke. Alikuwa jata nyonyo huyu. Ndio maana nyama yake laini. Haya, kaweke damu huko uje kupata na wewe hapa kidogo.
Mama, unaendeleaje lakini?
Si jambo kidogo mwanangu, lakini mbavu bado zinanibana. Wakati mwingine napata shida mpaka kwenye kupumua mwanangu. Mwanangu, afadhali umekuja. Kuna jambo nataka nikwambie. Kuna kitu hiki nilikabidhiwa na marehemu baba yako. Huo ni urithi wako mwanangu. Aliniambia ukifika umri fulani nikukabidhi, na umri umeshafika, umekuwa mwanangu,
Nimeongea nao, wameniambia nahitaji 600,000. Unadhani mimi nina uwezo wa 600,000?
Kwa hiyo chipi ulichonkawajibu?
Mimi nimewaambia nina 200,000. Unadhani nini wamenijibu? Wameniambia kama naweza basi niwapelekee wa baba yangu unaofanania kama ninaohitaji, watanipa mimi 800,000.
Tatizo lako wewe unazalau sana. Unataka kuusaka ufalme kwa 200,000, itakukosi.
Dunia oh dunia oh, dunia tambara bovu. Dunia oh dunia imejawa uovu. Hii dunia sio mbaya, ila walimwengu ndio wabaya. Wamejawa chuki, roho mbaya, sura zao hazina haya. Ona binadamu oh binadamu.
Halo mke wangu. Huko nilipokuja sijafanikiwa jambo langu. Na hili nifanikiwa nahitajika nipate 600,000.
na karibuni utaitwa baba.
Nimekukabidhi ulisi wako mwanangu.
Mama, mpaka natoka kwangu na kuja nyumbani kwako ni kwa sababu nimeota ndoto, lakini cha ajabu hiyo ndoto ni mfanano wa hichi unachonipa. Sitaki kuamini kama hii ni miwani.
Una walimu wakali sana mwanangu. Hiyo kweli ni miwani. Nenda nje kaivae uangalie kwenye mionzi ya jua. Utakapoyavaa mwanangu, ukipata maumivu ya macho basi utayavaa kwa sababu sio kila wakati. Na kama hutopata maumivu basi utaendelea kuyavaa wakati wowote.
Dunia, oh dunia, oh dunia tambara bovu. Dunia, oh dunia imejawa uovu. Dunia sio mbaya, ila walimwengu ndio wabaya. Wamejawa chuki, roho mbaya, sura zao hazina haya. Ona binadamu, oh binadamu, binadamu ndo wa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu, wengine kisa tamaa ya moyo wanamwaga damu. Ah. Kuna watu wanauza watu kuna watu wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini